Yote yanaendelea nyumbani kwako, sosi ni dada wa kazi. Mbona hii mimi naendaga sana kwa huyo mtaalamu lakini haijawahi kutokea hivyo. Ilikuwa kama nimechanganyikiwa na yule dada ndo abaki na mtoto mimi niende. Yote ninavyoyafanya, hamna hata tukio moja ninaloshirikiana na dada kwa sababu dada anakuwa tayari amelala fofofo. Ah, una mmoja alinishauri anipeleke kwa mganga. Mganga hakunidadavulia ila tu aliniambia shika hii dawa, nenda nayo. Yaani ninyunyizie kwenye kile chumba ninacholala mimi, nikajue nini sosi kuhusu mwanangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida, utaratibu wa chaneli yetu kukuletea simulizi mbalimbali, mikasa inayotokea mtaani. Leo tumekutana na dada ambaye ana mkasa wake mkubwa sana umewahi kumpata kupitia haya maisha. Tutaongea naye na kama lipo la kujifunza utajifunza. Habari ya leo dada?
Salama.
Si habari za hapa?
Nzuri tu, sijui wewe.
Kwangu zuri kabisa. Naona kidogo kama umepoa hivi.
Ah, nimepoa kwa huo mkasa nilokuwa nao hapa. Yaani kila nikiufikiria siuvutii picha, yani na jinsi ninavyokumbuka.
Nakupa pole kabla. Twende moja kwa moja kwenye huo mkasa wako. Ni upi hasa, unahusu nini?
Unahusu hawa wadada wa kazi tunaowachukua kufanya nao kazi kwenye nyumba zetu.
Na wanakuwaga na mikasa mingi. Vipi, alikuibia bwana nini?
Hapana kwa kweli. Kwa sababu mimi naishi mimi na wanangu pamoja na dada.
Ah, wewe wanao pamoja na dada wa kazi. Hebu tuambie sasa ni nini kilitokea wewe na dada wa kazi?
Yaani mimi nilikuwa naishi na binti, nilimtoa kwa mikoani huko. Nimeletewa. Kweli alikuwa ni mlezi mzuri wa mtoto.
Ndio.
Na anafanya tu vizuri kwenye kazi zake, kila kitu yuko vizuri tu. Ila tulivyokuwa tunaishi, kulikuwa kuna mabadiliko fulani kwa mwanangu. Hata wewe mwenyewe binafsi ukiamka asubuhi unajikuta ni hauko kama unavyokuwa. Unaweza hadi ukachelewa kazini kutokana na uchovu ulioamka nao, jinsi unavyokuwa, unakuwa yani hauko kawaida kama binadamu anavyostahili kuamka asubuhi.
Okay. Hapo tumeenda kasi sana. Ulimpataje pataje huyu binti kwanza?
Huyu binti mimi nilitumiwa, yani kuna rafiki yangu nilimuelezea kwamba mimi natafuta msichana. Akaniambia yeye msichana wa kazi.
Msichana wa kazi.
Akaniambia yeye anao na kuna mtu ambaye anafanya connection naye wa mkoani. Akaniambia tu nitoe nauli. Na nilivyotoa nauli kweli nikafanikiwa kuletewa huyo mdada.
Uliletewa na vipi mara ya kwanza mnakutana na huyo binti? Kuna chochote ulichokuwa labda unamtilia wasiwasi?
Hapana kwa kweli.
Alikuwaje kuwaje ulivyokuwa unamuona?
Kwa kuona alikuwa tu kawaida. Yaani alikuwa tu yupo, yani yupo tu kawaida hivi, hana ujeuri, hana nini hivyo.
Alikuwa anaonekana yupo katika umri gani wa miaka labda mingapi mingapi?
Miaka kwenye 14 hivi. 14, 13.
14, 13. Hebu tuendelee hapo. Nini sasa kiliendelea?
Unajua tu katika maisha unavokaa hivi, unavyoona hapa kuna mabadiliko. Saa nyingine mtoto anaweza akalia usiku. Yaani analia sio ile kawaida kama tulivyokuwa tupo wenyewe. Yaani
Kwa maana hiyo huyo binti alikuja kwa ajili ya kukusaidia kulea mtoto mdogo.
maana mimi nilikuwa nafanya kazi.
Okay, na hali ya mtoto kabla huyo binti hajaja labda ilikuwaje?
Mtoto mara kwanza alikuwa yuko vizuri tu na nilikuwa tu namwacha tu kwa jirani namuombea. Na sasa niliona kwa nini namtesa yule mama wa watu, nikabidi sasa na mimi nifanye connection ya nini ya dada. Nilivyompata yule dada sasa ile usiku mtoto akawa kuna mabadiliko kabisa unayaona kama mzazi. Ikifika usiku mtoto ni anaweza akalia kuanzia saa 6 hata mpaka saa 9 kwa mtoto analia tu.
Na mtoto alikuwa analala na dada wa kazi, alikuwa analala na wewe mwenyewe?
Alikuwa analala na dada.
Alikuwa na umri wa kulala na dada. Na anavyolia hivyo usiku ulikuwa unaenda chumbani kuangalia au ulikuwa unaacha?
Unaenda lakini sasa ukifika pale dada unaweza kukuta kalala yani kama amekufa.
Ukijaribu kumwamsha.
Hata umwamshe uchukue hadi na bunduki umwekee hapo kwenye kichwa, hastuki, hafanyi yani yupo tu yani kalala 444. Kwa hiyo hata kile kilio cha mtoto yeye hakisikii. Ina maana ni mtoto hamsikii hata kidogo, mpaka wewe unaitoka chumba cha pili ndio unakuja kumbembeleza mtoto aliyolala kwenye chumba chake yeye.
Na hili jambo lilienda kwa muda gani mtoto akiwa anapata hiyo matatizo anasema kulia?
Iliendaenda kama mzazi, unajua ile unavokaa na wenzio unabidi uwaelezee. Kwa hiyo nikawa nawaelezea watu ambao wamenizunguka, ni ambao niko nao mtaani.
Tunaopiga tunaoongea yani, nikawa nawaelezea nawaelezea nawaelezea. Mmoja ndo akanishauri twende nikupeleke mimi kwa mtaalamu.
Kwanza kabla hujapata wazo la kwamba ukawashirikisha watu wengine na wao wakushauri uende kwa mtaalamu, labda ulitumia njia hizi za kisasa, labda za kwenda hata hospitali uangalie, labda mama una tatizo fulani, mtoto aliziki, una mtoto mwenyewe ana tatizo gani?
Hana malaria, hana UTI kaka, hana ugonjwa wowote unaoweza kumsumbua unaomfanya mpaka ikifika usiku analia.
Na alikuwa analia akiwa usiku tu, mchana alikuwa anaonekana na hali gani
Sasa mchana mimi niko kazini, kwa hiyo ya mchana huku mengi nilikuwa sifanyeje, siyajui.
yanayoendelea?
Kwa sababu ni nyumba ambayo tunajua ile ilikuwa apartment. Kwa hiyo kila mtu anakaa hivyo kimpango wake. Kwa hiyo sio rahisi mtu kukuelezea mambo yanayofanyika, kwa sababu muda mwingi anashinda na dada ndani. Wanakaa ndani hivyo. Kwa hiyo watu wengine wa nje kujua sio rahisi.
Upande mwingine unaniambia ulikuwa unafanya hivyo kumwacha mtoto na kila kitu kumwachia dada kwa sababu ulikuwa busy na kazi. Upande mwingine unaniambia ni kwamba wewe ulikuwa ni mama mzembe, ndio maana ukawa unamwacha mtoto muda wote, usimchunguze hata kumchunguza. Nipo sahihi?
Kumchunguza lazima nimchunguze kama mzazi. Sababu pale inabidi sasa umuulize dada, ina maana hata mchana kuna saa akiwa analala anashtuka analia. Dada anasema hapana. Ndio pale nilipochukua jukumu la kwenda kumpima. Labda ukute anasumbuliwa labda na kitu ambacho mimi sababu mchana sishindi naye. Nikampeleka hospitali nikafanya vipimo vyote, mtoto yuko vizuri tu, hana tatizo lolote.
Sasa
Kwa hiyo nikajua labda usiku, saa ingine unajitahidi basi ngoja ikishafika ile mida unamchukua unamhamishia kwangu nalala naye, lakini bado ile hali inakaa kama inajirudia rudia yani.
hata kusema labda sababu inaweza ikawa joto, unajua joto sana huko Dar es Salaam.
Yaani hata umuogeshe ufanyeje, yani akianza kulia analia kweli. Kwa hiyo na yale matukio yote ninavyoyafanya, hamna hata tukio moja ninaloshirikiana na dada, kwa sababu dada anakuwa tayari amelala fofofo.
Na labda umewahi kumuuliza dada asubuhi sasa, vipi dada, mbona unalala sana usiku, mtoto analia, hata nikuamshe usikie, hata mtoto akuamshe usikie?
Anasema tu nakuwa nimechoka.
Na wewe ulikuwa unaonaje hiyo hali?
Sasa mimi nikawa naona kawaida, kwa sababu si anashinda na mtoto muda mwingi. Kweli labda mtoto labda mchana anamsumbua, anachoka na kazi. Mimi kama binadamu nikawa nachukulia kweli anachoka.
Sasa baada ya hapo kaona ngoja upeleke hili jambo kwa rafiki zako, mashoga zako wakushauri. Walikushauri nini?
Ule mmoja alinishauri anipeleke kwa mganga.
Kwa mtaalamu.
Ndio.
Tuambie sasa ikawaje baada ya kufika kwa mganga?
Mganga hakunidadavulia kiundani sana kwa sababu inaonekana kama alikuwa hapendi ugombanishi. Ila tu aliniambia shika hii dawa, nenda nayo, ukifika hapo kwako usiku mida fulani utaizungusha kwenye nyumba kwa ndani, utajua tatizo linalomsumbua mwanao.
Okay. Hiyo dawa ilikuwa ni dawa gani? Labda ni maji, ni unga unga au ni majani?
Unga unga tu, unga unga.
Na ulikuwa unafananaje huo unga unga?
Upo tu una rangi rangi hivi kama ya majivu majivu, sio majivu. Yaani ni unga unga tu, yani anajua mwenyewe jinsi alivyofanya na kunikabidhi.
Na alikupa masharti gani wakati anakupa hiyo dawa?
Kwenye masharti isionekane na mtu isipokuwa mimi mwenyewe ndo nifanye haya mambo mimi mwenyewe.
Na alisema hasa ufanyeje kwenye hiyo nyumba yani?
Yaani ninyunyizie kwenye kile chumba ninacholala mimi, anacholala dada, kwenye korido hivyo.
Okay. Tuambie sasa nini kiliendelea?
Kiukweli kwanza imefika hiyo saa muda nilopangiwa ni mwage hiyo dawa. Ile dawa sikuiona. Ila wakati naiweka sikumshirikisha mtu yoyote.
Na uliweka sehemu gani?
Nilivyorudi nayo mimi si nilienda na pochi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyorudi ile pochi yangu tu nikaitundika pale pochi zinapokaa pochi zote. Kwa hiyo sikutaka tena kuna yani sijaongea kitu chochote na dada, tulikuwa tunaongea tu maongezi ya kawaida ile kumwandalia mtoto chakula nini hivyo, maana hiyo siku sikuenda kazini. Ilibidi nifanye hilo tukio tu kwa muda huo niwe busy na hilo jambo ili nijue tatizo linalomsumbua mwanangu usiku.
Ndio.
Kwa hiyo nimeweka tu lile nini pochi hivyo, nikaendelea na mambo yangu. Yaani sikumuonyesha dada dalili yoyote ya kwamba kuna utofauti wowote au kuna kitu chochote nimeambiwa nikifanye, sikuweza kumwambia wala kumuonyesha.
Na labda yeye hakujua kwamba umeenda kwa mganga?
Sijajua yeye sasa kwenye nafsi yake. Ila tu nilimwambia leo nimeamua kwenda kazini mapema na kurudi mapema ili nimwangalie kama atamsumbua mchana.
Okay. Baada ya kuwa umeitafuta hiyo dawa na ukaikosa, nini kiliendelea?
Niliogopa hata kumuuliza dada sasa, kwa sababu sikumshirikisha. Sasa nikajiuliza naanzaje kumuuliza. Ila tu nikamwambia hamna mtu yote alioshika ile pochi yangu. Yeye akasema hapana, wala chumbani kwangu hakuingia. Na mimi huo muda kweli mchana nilikuwepo, sikumuona akiingia ndani. Kwa hiyo na mimi nikaona nani sasa atakuwa kaichukua, yani unajiuliza tu mwenyewe, sasa nani atakuwa kaichukua ile dawa?
Labda ilikuwa fake, mganga kaivuta mwenyewe.
Hapo sasa ndo anajua mganga na Mungu, maana ndo alikuwa wanashuhudia hayo matukio.
Okay. Umerudi na dawa, dawa haionekani. Ulichukua hatua gani hapo?
Kwa kweli nilitamani kukuche ili nikamueleze yule rafiki yangu.
Ndio.
Nilivyofika pale kwenye kumueleza, yule rafiki yangu akaniambia, mbona hii mimi naendaga sana kwa huyo mtaalamu lakini haijawahi kutokea hivyo. Nikasema labda kwa sababu pia imani yangu haikuwa sana huko. Unajua unaweza ukaenda mahali ukawa imani yako pia haipo na ukawa usifanikiwe. Kwa hiyo mimi imani yangu haikuwa sana kwa waganga. Kwa hiyo nilivyomuelezea yule, tukaachaniana pale, alinishauri nirudi tena kule. Mimi nikamwambia sitaweza tena kufanyeje? Sitaweza kurudi.
Na vipi kwa usiku huo hali ya mtoto?
Hali ni ile ile, iliendelea na dada vile vile na kuchoka kule kule, ingawa ile siku sikuenda kazini na nilimsaidia mambo mengi tu. Lakini dada ilikuwa staili ni ile ile.
Na labda ulivyokaa na mtoto, huyo mtoto alikuwa kuna mida yake labda saa 8 mpaka saa 9 ndo analia, au ilikuwa inatokea labda leo anaweza kalia saa 5 mpaka saa 6 kesho yake?
Yaani mida ni ile ile, muda ni ule ule.
Kila siku.
Kila siku iendayo kwa Mungu.
Okay, nini sasa kilifuata baada ya hapo, baada ya kumalizia shoga yako mmeachana naye sasa?
Nikapata, yani inabidi sasa pale unakuwa kama umechanganyikiwa. Kila mtu unayemuona unatamani umhadisie ajue una tatizo gani. Kwa hiyo nilijitahidi kwenda kumuelezea mtu mzima kidogo. Ila yeye ni mtu ambaye anahusiana na mambo ya yani maombi. Nilimuelezea. Kumuelezea ndo akanipa ushauri niende kwenye kanisa lao. Akaniambia mambo kama hayo kanisani ndo tiba yake, huko ninakoenda sipo nakosea.
Sawa sawa. Nini sasa kilifuata baada ya hapo? Baada ya kukushauri uende kanisani, ulikubali au ulikuwa bado una wasiwasi na mtoto?
Mara kwanza kwanza nilimsikiliza tu nikawa kama vile sina pia imani, kwa sababu naona bado mbona mwanangu hapati tiba ambayo mimi ninayostahili ili aache atulie, ila ngoja nisidharau niende tu. Nilivyofika kanisani sasa nilizimia.
Ulienda kanisani na mtoto?
Hapana.
Ulienda mwenyewe?
Nilienda, yani nilikuwa kama nimechanganyikiwa na yule dada ndo abaki na mtoto mimi niende. Yaani nikajue, mimi nataka nikajue nini sosi kuhusu mwanangu.
Okay. Tuambie nini kiliendelea sasa? Kwanza ulizimia kwenye maombi au ulipofika tu kanisani au nini kiliendelea?
Akiwa mchungaji anaendelea kufanya maombi ya ukombozi yani wa vitu. Kwa hiyo mimi nikaanguka.
Na mlikuwa wengi kanisani au ulikuwa ni wewe na huyu aliyekupeleka?
Ni kanisa ambalo ni ibada zinafanyika katikati. Kwa hiyo mimi nilivyoanguka, tulianguka wengi. Ila baadaye mchungaji nilivyozinduka, mchungaji akanipoint, njoo mbele.
Ndio.
Kufika mbele nikawa namsikiliza anasemaje, mchungaji akaniambia nataka nikukomboe wewe pamoja na mwanao.
Ndio.
Ndio pale sasa na mimi akili kumbe nataka utukomboe mimi na mwanangu, yani ndio nakumbuka sasa laiti ningejua ningekuja na nani?
Na mtoto.
Na mtoto, ila mimi sikwenda naye.
Sawa sawa.
Ndio katika kumsikiliza sasa mchungaji anavyoongea yale maneno, akaniambia mimi nataka nikukomboe. Ila ukombozi wangu ninaofanya pia nataka nimkomboe na dada wako wa kazi. Matukio yote yanayoendelea kwenye familia yako, yote yanayoendelea nyumbani kwako, sosi ni dada wa kazi.
Sosi ni dada wa kazi kwa sababu analala sana.
Sio kulala. Nasema ule muda ambao yeye mimi ninaomuona dada wa kazi kalala, pale sio kalala. Yupo anatumika mahali kishiriki chawi yani. Kwa hiyo kwa sababu yule mtoto ni kama malaika, yale mambo anayaona. Kwa hiyo anajua kabisa pale sio dada, ni gogo sijui ni nini, maana yule sio dada, kwa sababu haiwezekani mtoto aliye mpaka akaukia na umelala naye na usisikie.
Okay. Kwa hiyo mlifanyaje sasa katika huo ukombozi?
Akaniambia tu hapa natakiwa sasa tu, yani sisi hapa tunaenda kiimani.
Ina maana kama wewe imani yako iko vizuri, ni mimi nakukomboa kupitia wa mwanao na dada wako wa kazi, kupitia wewe hapa hapa ulipo. Ukombozi kule utakuwa unaendelea kufanyaje? Kufanyika, na utakapofika yule dada atakueleza mambo yote yaliyokuwa yanaendelea dhidi yako na mwanao.
Sawa sawa.
Na kwamba yeye kaagizwa na nani. Yaani ukifika nyumbani dada atakuelewesha, ila mimi nataka niwakomboe.
Ndio.
Kwa pale nikakaa mimi nikafanya maombi, nikafanywa maombi kwa kiimani sasa, kwamba mimi ninavyokombolewa pale na wale wao nyumbani wakombolewe. Kwa hiyo imani ile mimi ndio ikanisaidia, ukombozi ukaendelea. Nikatoka pale, mchungaji akanipa maji niende nayo nyumbani nimwage na mafuta.
Ulikuwa unalipia yale maji?
Akuyalipia ni lazima, kwa sababu si unataka vitu vyako maisha yaende. Mbona kwa mganga unaenda unalipia hela?
Okay, sawa, tuendelee sasa. Ikawaje?
Nikaenda mimi, nilivyofika kule nyumbani nikamwaga yale maji. Kwanza nilivyoingia dada alikuwa kama kabadilika.
Anakutazama.
Yaani ananiangalia ile kwa hasira, ni kama mtu alopandisha shetani afu anataka alikuue. Kwa dada akawa ananiangalia kwa hasira, mimi sikutaka kuongea naye. Nikamwaga maji kwanza ndani. Nilivyomaliza kumwaga maji, ile maji nikawa namwagia yeye sasa. Ndio akaanza sasa kupandisha ile mashetani na kuongea kwamba yeye anatumika, lakini anatumika kupitia bibi yake na anafanya yale mambo kila anapoenda kufanya kazi, yani anatakiwa auue mtu. Kwa hiyo yani mimi kilichonisaidia ni kuwahi kushtuka kwangu, kukimbilia sehemu salama yenye maombi.
Okay, labda alifanikiwa kuongea na wewe kwamba ni vitu gani ambavyo ameshakufanyia humo ndani?
Vingi tu, anasema ashatuchukua kama ndo nshalima huko kijijini kwao. Kama ni mpunga naona karibia wanavuna. Yaani nimefanyishwa kazi nyingi nyingi. Mwanangu sasa yeye kwa sababu ni mtoto, yeye alikuwa vile vitu vyote anaviona. Kwa hiyo ikifika usiku mtoto anakuwa kama anaogopa, analia. Lakini dada, mimi mwanao sijamfanya chochote.
Wewe alienda kukulimisha?
Mimi nimelima sana kijijini kwao huko. Yaani ile mida ninaostuka na nakuwa nimerudishwa sasa. Ndio namkuta mtoto analia.
Kuta mtoto analia.
Yeye pale anapokuwa na saa pale anakuwa hayupo yeye, ila kinabaki kivuli chake, ila yeye anakuwa tayari hayupo, kashaondoka.
Na kukuhadisia labda mambo yao ya kichawi wanavyoyafanya yafanya?
Kukuhadisia, ila alisema tu yanatumika kupitia bibi yake. Ndo anamtumia.
Aisee, pole sana. Ni mkasa mkubwa sana uliopitia ambao nafikiri mtu yote asingetamani kupitia. Sasa unawashaurije wengine, kwa sababu mtu kila siku anahitaji apate msichana wa kazi? Hata wewe nafikiri baada ya huyu utakuwa umpata mwingine.
Kumpata mwingine lazima umpate, sababu huwezi kukaa bila wao. Na wao ndo wanatusaidia kulea watoto. Ila sasa unatakiwa tu yani wewe uwe kidogo hata mtu mwenye kumjua Mungu labda inakusaidia. Kwa sababu wewe huwezi, kwa sababu unavompokea unakuwa humjui yule ubini wake, hujui mazingira yao, hujui huko alipotoka alikuwa anafanya issue gani, yani hujui. Yani wewe unatakiwa umuombe tu Mungu akusaidie. Ina maana sio wote wenye tabia hizo.
Okay. Hizo changamoto zinatokea, unakuta mama mwema amepata binti wa kazi, ndio mambo makubwa kama hayo yanawakuta.
Wapo wengine na nani hivyo, lakini sasa mimi naomba tu hata hao wazazi wanaotugea watoto wao tufanye nao kazi, waangalie mazingira wanaowapeleka watoto, wanawaaibisha. Sababu mtoto anakuwa kweli ana malengo ya kuja kufanya kazi, ila we mzazi unaenda kumtumia kivingine. Hata Mungu hapendi hilo.
Pole sana dada yetu. Labda tupe ushauri wa mwisho hapa kabla tujamalizia malizia.
Na washauri tu wa mama wenzangu wasijiachie sana, pia kuwaamini wale wadada, pia kukaa na watoto muda mwingi pasipo wao kuwakea, kwa sababu huwezi jua roho zao, hujui mazingira yao waliotokea huko kwao. Na unakuta kama hivyo mwingine ni mchawi, mwingine linakuja lina roho yake mbaya, unashangaa yule mtoto anatiwa hadi kwenye friji. Tuwe tu makini na watoto wetu na Mungu atatusaidia.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi kisa na mkasa mkubwa sana uliomtokea dada hapa kupitia msichana wa kazi aliyempata huko mikoani, na kumbe msichana yule alikuwa ni mchawi. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata kila mikasa tunayokuwekea. Asante.